Mkoa wetu umeshika mkia kwa kuwa na asilimia 32 ya watu wasiojua kusoma na kuandika. Sasa utaona kabisa kwamba Tabora kwa mujibu wa sensa 2022 ina idadi ya watu 3,391,679. Tunaona kabisa watu 1,850,000 wote hao hawajui kusoma na kuandika katika mkoa wa Tabora. Tuna idadi kubwa sana ya watu wasiojua kusoma na kuandika katika mkoa wetu wa Tabora. Sisi kama taasisi ya elimu ya watu wazima tumejipanga tukishirikiana na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI kuweza kutoa elimu na kuanzisha vituo mbalimbali ambavyo wanapata elimu na hatimaye tuweze kupunguza hii idadi. Tabora imekuwa ni sehemu mojawapo ambapo imefanyika uzinduzi tarehe 6 mwezi wa 8 tumefanya uzinduzi wa madarasa ya watu wasiojua kusoma na kuandika pale Urambo. Mkuu wa mkoa amewakilishwa na mkuu wa wilaya Urambo, ambalo mpaka sasa tumepata watu wazima wasiojua kusoma na kuandika wako zaidi ya 111 ambao wanaendelea kupata hizi stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu pamoja na ujuzi mbalimbali wa ujasiriamali ili wa kuweza kuwawezesha kujikwamua kimaisha. Lakini hapa Tabora Manispaa sisi kama taasisi ya elimu ya watu wazima tumeanzisha darasa ambalo liko hapo Majengo. Lakini tumefanya vikao mbalimbali na maafisa elimu kata na wakuu wa shule kuweza kuwahimiza kwamba ni namna gani watawapata hao watu ambao hawajui kusoma na kuandika, taarifa ziingie huko katika kata na mitaa, ili tuweze kuona kwamba hawa wasiojua kusoma na kuandika, kwa sababu wanajulikana wako wapi, kila kata ina watu kiasi gani wasiojua kusoma na kuandika, na kwa sababu sensa imeshatupa takwimu hivi, kwa hiyo ni rahisi. Kwa mfano hapa manispaa tuna zaidi ya vituo 20 ambavyo vinatoa elimu hii ya KK 3. Sasa ni juhudi za serikali tukishirikiana na wananchi tuweze kuwabaini hao watu wasiojua kusoma na kuandika na tuwawezeshe kuweza kuondokana na ujinga una mkoa wetu. Kwenye sensa ijayo tuone kwamba kama si kumaliza kabisa hii asilimia, lakini tuipunguze kwa kiasi kikubwa na tuwe hatuna watu ambao hawajui kusoma na kuandika.